Asante sana Brother Senzo, Vice Chairman, Haji, waandishi wa habari, asanteni kwa kufika hapa leo. Kwa upande wangu mimi ningependa kutoa statistics za mafanikio, lakini vile vile hadithi ambayo tunayo kwa hii muda wa miezi 6. Nadhani wengi wanaweza kuona, lakini kabla sijagusia success story, ningependa kusema phrase moja ambayo ni muhimu sana. Alisema Steve Jobs, alisema kwamba it's not faith in technology, it's faith in people. Ina maana hapa tulipofikia, nadhani tumepata support kubwa kutoka meza kuu, lakini vile vile tumepata support kubwa kwa wanachama na wapenzi ambao wameendelea kujisajili kwa wingi, lakini viongozi wengi ambao wameappreciate mfumo ambao tumeuweka kwa ajili ya fan na member engagement. Labda kwa haraka ningependa kusema katika hadithi za mafanikio, ya kwanza kabisa ni kwamba tumeweza kutengeneza Yanga Management Information System. Ni mfumo ambao uko robust, mfumo ambao uko secured na ni mfumo ambao ndo unabeba kazi data kubwa ambayo ni database. Na hapo tunaenda katika ile creation ama emergence ya database management system. Hivi sasa Young Africans ina database management system ambayo ina record halisia za wanachama wote ambao wamejisajili katika matawi tofauti ndani ya nchi. Jambo la tatu ni kwamba tumeweza kutengeneza business intelligence dashboards. Tukumbuke database inapotengenezwa kuna data ambazo ziko mule ndani ambazo sasa tunahitaji kufahamu ni nini ambacho tumekikusanya ndani ya miezi 6. Wanachama wako wangapi, wanawake wako wangapi, vijana wako wangapi, wanaume wako wangapi. Hii ipo katika kutengeneza business intelligence dashboards. Lakini vile vile tumeona kwamba tumeimprove registration process. Leo hii mtu akitaka kujisajili kama mwanachama wa Young Africans Sports Club anajua ni wapi pa kuanzia. Tayari mikakati ishawekwa na mfumo uko tayari kupokea taarifa za wanachama. Jambo la tano, tracking and recording payments from members from multiple sources. Yani tuna uwezo wa kujua malipo yaliyofanywa na wanachama tofauti kupitia mitandao tofauti, na mfumo wetu una uwezo wa kuweka hii record. Wanachama wengi vile vile wamekuwa wanafanya malipo kwa ziada, na hizi taarifa zote zinakuwa zipo ndani ya mfumo wetu. Lakini la mwisho kabisa ni kwamba tumeweza kuunganisha mifumo yetu na mfumo wa Ncard ambao ndo wamedhaminiwa katika kutengeneza kadi za wanachama. Hivyo basi taarifa ambazo tunazitoa katika matawi tofauti tuna uwezo wa kuzipata kwenye mfumo wetu na kuzituma Ncard kwa ajili ya kuchapishwa kwa kadi. Kwa upande wa current status mpaka leo hii, kwa upande wa malipo wanachama 34,650 wameshafanya malipo, ambayo hii ni sawa sawa na collections za milioni moja, bilioni 1.07. Ina maana collections ambazo sisi tumezikusanya mpaka sasa hivi kama CEO alivyosema ni bilioni 1. Ukilinganisha na miaka iliyopita, hii ni imekuwa surpassed by miles. Kitu kingine ambacho tuna uwezo wa kupata kwenye mfumo wetu ni takwimu za wanachama ambazo kama hapo mnaona kuna age group tofauti kuanzia miaka 18, 25, miaka 26 mpaka 30, 31 mpaka 35 na wanachama ambao wana umri kuanzia miaka 35 na kwenda mbele. Vile vile tuna uwezo wa kuangalia gender kwa mpaka sasa hivi wanachama wetu kwa upande wa wanaume na upande wa wanawake, takwimu zake na idadi zake kama zilizowekwa katika mfumo. Isitoshe, business intelligence inaenda na kujua idadi ya wanachama katika kila kanda, kama hapo mnavyoona katika presentation kwamba kanda inayoongoza mpaka sasa hivi ni kanda ya Pwani ambayo ina wanachama 15,804 ikifuatiwa na kanda ya Ziwa, kanda ya Nyanda za Juu Kusini, kanda ya Kati na kanda ya Kaskazini. Kwa upande wa mikoa vile vile mfumo una uwezo wa kutupa data sahihi za kujua mkoa gani ambao unaongoza kuwa na wanachama na vile vile jitihada ambazo mikoa tofauti iliyofanya katika kipindi hichi cha miezi 6. Hapo kama tunavyoona, Dar es Salaam inaongoza kwa wanachama 12,124, Ikifuatiwa na Mwanza 1982, Mbeya 1655, Dodoma 1521, Morogoro 1410 na Pwani 1341. Mikoa iko mingi, lakini hapa mikoa ambayo tumeileta ni ile ambayo imefikisha wanachama kuanzia 1000 na kuendelea. Vile vile katika hadithi za mafanikio ni kwamba sasa hivi katika mfumo wetu huu wa kidijitali tuna uwezo wa kusajili matawi kidijitali. Mpaka sasa matawi yaliyosajiliwa ni 638, na katika haya matawi 638 mnaweza mkaona yale ambayo yako hai au active ni 129. Haya maana yake ni kwamba yamefikisha wanachama 100, kwamba kila tawi limefikisha wanachama 100. Hivyo basi intelligence ya mfumo ina uwezo wa kupambanua na kujua kwamba wanachama wakishafika 100 tawi linakuwa ni hai, na ambao hawajafika 100 tunapata kuwapa hamasa ili waweze kufikisha hiyo status. Lakini kwa upande wa kadi, mpaka sasa hivi idadi ya kadi 15,780 zishatolewa, ambao tukiangalia ni kama asilimia 75 ya wanachama wote waliosajiliwa, na hivi karibuni tunategemea kupata awamu ya tatu ya kadi ambazo zitatoka kutoka N-Card. Na kwa kumalizia, ningependa kuwakumbusha kwamba phase tulokuwepo ama phase ambayo tumepita ndani ya miezi 6 hii ni phase 1. Sasa hivi tunaenda katika phase 2, ambayo katika awamu ya pili tutaleta fan registration, member registration kwa kupitia njia tatu tofauti. Njia ya kwanza itakuwa kwa kupitia website ama portal. Njia ya pili tutatumia USSD na njia ya tatu tutatumia mobile application. Hii inaenda kuongeza sasa ama inaenda kurahisisha ule usajili wa wanachama katika mfumo wetu wa kidijitali. Asanteni sana.